Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kutoa tamko la kuamua sasa eneo hili la Selous kuwa ni hifadhi ya taifa ya Mwalimu Nyerere. Na huu ni utaratibu mzuri kabisa wa kizalendo wa kuwaenzi wapigania uhuru akina Mwalimu Nyerere. Lakini pia ninaamini huko tunakokwenda mbele katika eneo letu la Rufiji, basi kutapatikana eneo ambalo pengine tutaliita Bibi Titi Mohamed, ambaye yeye alikuwa ni mbunge wetu wa kwanza kule Rufiji. Mheshimiwa Spika, sisi wananchi wa Pwani ya Kusini tunaamini kabisa kwamba kwa miaka mingi sana tulipuuzwa kwa miaka mingi sana, na hili lilitokana na mgawanyo hafifu wa pato la taifa na ilipelekea kuwepo kwa umaskini wa hali ya juu. Lakini Watanzania na wananchi wote wa Tanzania pamoja na dunia nzima inatambua uwepo wa utajiri mkubwa sana katika eneo la Pwani ya Kusini. Kwa hiyo sisi wananchi wa Rufiji tunampongeza sana Mheshimiwa Rais, lakini lazima nichukue fursa hii kuipongeza sana Wizara ya Maliasili na Utalii. Waziri wa Maliasili na Utalii anachapa kazi kweli kweli. Kwa hiyo sisi tunampongeza sana na maamuzi haya ni maamuzi sahihi, lakini tunatambua vipo vikwazo viwili pengine katika kuelekea kuanzishwaji kwa hifadhi ya taifa ya Mwalimu Nyerere. Yako mambo ambayo pengine ni lazima tuyazingatie na tuyatekeleze sasa. Mheshimiwa Spika, ikumbukwe kwamba miaka ya 2006 serikali iliamua kuhamisha mifugo kutoka hifadhi ya bonde la Ihefu na kupeleka katika eneo la kusini na pamoja na pwani kule Rufiji na kuendelea Kilwa na Mtwara. Mheshimiwa Spika, tatizo la uwepo wa mifugo katika eneo la hifadhi hii ya Mwalimu Nyerere itakuwa ni kikwazo kikubwa sana kwa kukua kwa eneo hili la hifadhi. Mheshimiwa Spika, tuiombe wizara sasa kufanya maamuzi magumu, maamuzi sahihi. Taifa hili lina eneo kubwa sana Mheshimiwa Spika. Tanzania hatupasi kugombana kati ya wakulima na wafugaji. Lakini pia hata wafugaji wanapaswa kuwepo katika maeneo yaliyoidhinishwa na serikali. Tuiombe serikali kufanya maamuzi ya makusudi kabisa kuondoa mifugo kwenye eneo hili la hifadhi ya Mwalimu Nyerere kuanzia Rufiji katika kata za Mkongo, Ikwiriri na kuendelea. Maeneo haya Mheshimiwa Spika ni maeneo yote ambayo tunayategemea sasa baada ya kuanzishwa kwa hifadhi hii ya Mwalimu Nyerere. Mheshimiwa Spika, uwepo wa mifugo katika maeneo letu kutaathiri hata uanzishwaji au ujenzi wa bwawa la kuzalisha umeme pale bwawa la Mwalimu Nyerere.
Asante sana, asante sana, dakika 5.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Ofa.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar.
Kariakoo Bazaar.
Kwa wabunifu wa mapazia, tuna materials za kisasa za kutengenezea mapazia, yani curtain materials. Zipo shuka za cotton, yani high quality na hazivutiki. Kariakoo Bazaar tunang'arisha nyumba yako.
Tunang'arisha nyumba yako.
Ni kwa kukuletea materials za makapeti, yani PVC zenye sponge na za kawaida. Mafundi wa masofa na wauzaji wa sofa materials, mzigo upo wa kutosha. Twende sawa promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya 10%. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 0713741744.